الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وأرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله وكل الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا وفرجها الله. وبعد، ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walillahi alhamd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuletea katika miji yetu moja katika wachaji Mungu, moja katika aulia wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kama vile huteremsha mvua akahuisha ardhi, vile vile hutuma baadhi ya waja wake wema wakafika katika baadhi ya maeneo wakahuisha nyoyo za watu walioko katika sehemu kama zile. Na kila aliyepata bahati ya kuhudhuria katika majalis Habib Umar kwa hudhur, bila shaka ametoka na nasibu wafir, ametoka na fungu kubwa ya moyo wake kupata uhai na kupatikana tajdid ya iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri na afya na siha na nguvu ya kuendeleza kazi ambayo kwamba anaifanya. Maulama wanatuambia yule ambaye kwamba hana shekhe, basi shekhe lake ni sheitani. Katika dini lazima uwe na shekhe ambaye kwamba atakuelekeza, ambaye kwamba atakuongoza, mtu ambaye kwamba atakuwa njia ashaipita. Sasa anakushika na wewe mkono akupitishe njia ambayo kwamba anaijua. Tofauti mtu unapokuwa unakwenda sehemu hupajui, ni wepesi kwako kupotea, lakini unapokuwa na mtu anapajua, basi bila shaka utafika salama. Kwa kuna dharura kila mmoja awe na sheikh murabbi, mlezi ambaye kwamba atamshika mkono kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Sote ni wenye kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia huwa fupi na nyepesi pale ama pindi unapompata mtu ambaye kwamba njia ile tayari ashaipita, anaijua. Haswa haswa katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake, zama za fitna. Tupo katika zama nzito, mambo yanayotokeza ndani yake yadau alhalima hairana, anamfanya mtu halim pia anakuwa anachanganyikiwa, kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud aliposema, satakunu fitanan ka qita'i llaili lmudhlim, kutakuja fitna kama kipande cha giza ama kipande cha usiku chenye giza, huoni, hujui haki iko wapi. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Mtu anaingiliwa na asubuhi ni mu'min, jioni kafiri, siku hiyo hiyo, waliyadhu billah. Mungu atuhifadhi ya Rabb. Asema wa yumsi mu'mina, anaingiliwa na jioni ni mu'min, wa yusbihu kafira, anaingiliwa na asubuhi akiwa ni kafiri, kwa masaa 12 tu.
Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, anaiuza dini yake kwa sababu ya kitu kichache tu katika dunia. Leo wangapi tunauza dini zetu kwa sababu ya vilaki au vijimilioni? Kwa hivyo zama za vita Mwenyezi Mungu ama Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaziashiria, na fitna zenyewe zimeanza kitambo. Ili uokoke kutokamana na fitna kama hizi, dharura uwe na shekhe ambaye kwamba ni murabbi atakaye kushika mkono, ambaye kwamba atakuelekeza, wa illa utaanguka katika fitna. Napenda katika muhadhara huu wa leo, ama nikapendelea nizungumzie fitna ambayo kwamba imekuwa ni sababu kubwa ya wengi kuingia katika hawia, ya watu wengi kupotoka na watu wengi kuingia katika maangamivu. Fitna kama hii, nitawaomba mniazime masikizi ya nyoyo zenu, ili kila mmoja apate kuona haki ilipo na njia sawa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi asianguke na yeye katika fitna kama hii. Fitna yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama ameiashiria katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Asakir katika Tarikh Dimashq, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, awwalul fitani maqtalu Uthman. Fitna ya kwanza kabisa ni kuuliwa Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiruha, na fitna ya mwisho khuruju Dajjal. Kwa hivyo ya mwanzo ni kuuliwa Sayyidina Uthman, ya mwisho ni kutoka Dajjal, na hapa kati ziko fitna nyingi tu. Na kwa kuwa fitna ni nyingi hatuwezi kuzishika zote, itapendelea tusimame na hii fitna ya kwanza na natija zilizopatikana kutokana na fitna hii ya kwanza mpaka kugawanyika masahaba na kutokeana baadhi ya vita kati yao na sababu yake, mpaka kupelekea watu kugawanyika mapote matatu, wengine wakawa ni muhibbuna lakini mufrituna, wana ifrati katika mahaba yao, ni wapenzi wakawa wamevuka mipaka katika kupenda kwao, na wengine wakawa ni mubghidhuna, wana tafriti ndani yake, wakawa ni wenye kuchukia na wamevuka mipaka katika chuki. Awwalul fitani maqtalu Uthman, fitna ya kwanza ni kuuliwa Sayyiduna Uthman ibn Affan, wa akhiruha khuruju Dajjal, na ya mwisho ni kutoka Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema katika hadithi hii, akasema walladhi nafsi biyadi, anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika uwezo wake, walladhi nafsi biyadi ma min rajulin fi qalbihi habbatun au dharratun min mahabbati qatli au min hubbi qatli Uthmana illa watabi'a ad-dajjala in adrakahu. Na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika uwezo wake, hakuna mtu ambaye kwamba katika moyo wake atakuwa na chembe ya kupenda kuuliwa Sayyiduna Uthman isipokuwa akimpata Dajjali atamwamini ama atamfuata, illa watabi'a ad-dajjala in adrakahu. Tayib, na yule ambaye kwamba hatompata, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema waman lam yudrikhu amana bihi fi qabri, na yule ambaye kwamba hatompata Dajjali atamwamini kaburini kule kule. Yani akija akitokea Dajjali yuko kaburini, yule bwana atamwamini huko huko kaburini Dajjali. La ilaha illa Allah. Fitna kubwa sana. Maktabu Sayyidina Uthman, kuuliwa kwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Walitoka baadhi ya mashababu, wengine kutoka pande za Kufa, wengine kutoka pande Basra, wengine wakatoka Sham na wengine wakatoka Masri, wakakusanyika wakitaka kumpindua Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda, kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza walimwambia khalafta sunnata Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, umekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah, kuna anayejua sunna zaidi ya masahaba? Kuna anayejua sunna zaidi ya khulafa? Asema umekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ni sunna ipi aliyokhalifu Sayyidina Uthman? Asema umekwenda kuswalisha dhuhuri rakaa 4 Mina, Walipokuwa wanakwenda haji wako Mina, Sayyidina Uthman ibn Affan aliswalisha raka nne badala ya kuswalisha mbili. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda haji aliswalisha mbili kwa sababu ni swala ya musafir, utakikana ufanye kasri. Sayyidina Abubakar alipokwenda akaswalisha mbili, Sayyidina Umar alipokwenda akaswalisha mbili, lakini Sayyidina Uthman aliswalisha nne. Na hapa kidogo Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alikhtalifiana naye, akamwambia ya Imam, mimi nimeswali na Mtume, Abubakar na Umar, hapa waliswalisha mbili, mbona hata kuswalisha nne? Na Sayyidina Uthman ibn Affan kuswalisha nne ilikuwa ni kwa hikma, sio kwa hakuwa na sababu, ilikuwa na sababu Sayyidina Uthman ibn Affan, sio kwa hajui kuwa sunna ya safari ni kuswali raka mbili, anajua vizuri sana. Na sababu zimetajwa nyingi na maulama, na katika sababu ambazo kwamba zilikuwa na nguvu zaidi, Sayyidina Uthman aliwaambia watu kuwa nahofia nisije nikaswalisha mbili, kuna watu wamekuja kutoka ubeduini, kutoka mashambani ndani ndani huko, watu hawajaijua dini vizuri, na hofia nisije nikaswalisha mbili, watu wakadhani ya dhuhuri ni rakaa mbili. Na kweli lilitokea, limetajwa na wanazuoni wa sera kuwa kuna baadhi ya watu mwaka mzima waliswali dhuhuri rakaa mbili. Sasa angalia, Sayyidina Uthman anaijua vizuri sunna, lakini anaokoa umma ili mtu asiende kukosea mwaka mzima katika faradhi yake. Kwa hivyo alilifanya, lakini kwa hikma. Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alipobainisha hilo akasema hilo limepita. La pili wakamwambia aktharta alhima, umekuwa na mali mingi sana, umeutumia uongozi wako khalifa katika kujipatia mali. Sasa jamani, tumekosa mtu wa kumtuhumu katika dhima ya mali, twenda kumtuhumu Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman alioinua Bi'r Ruma kwa dirham 20,000 kutoka kwa Myahudi. Sayyidina Uthman alofanya tajhiz ya Jaishul Usra, kaliandaa Jaishul Usra. Sayyidina Uthman aliotoa mamilioni kwa mamilioni wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja leo ale pesa za Baitul Mal. Mmekosa mtu wa kumtuhumu. Sayyidina Uthman ibn Affan anawajibu, anawaambia Waarabu wote wanajua kuwa mwenye wanyama wingi sawa ni mbuzi ni ngamia ni mimi, lakini nimewatoa wote fi sabilillah, nimebakisha ngamia wawili ili nikitaka kwenda haji nipate kipando. Mmekubali hilo? Tumekubali. Ehe, la tatu ni lipi? La tatu ni la kuchekesha. Anamwambia kana alquranu kutuba faja'altahu kitaban wahida, Qur'ani ilikuwa ni vitabu mbalimbali, wewe umevikusanya umefanya kitabu kimoja. Sasa amehudumikia Qur'ani ama amefanya makosa? Qur'ani zilikuwa kando kando, amezikusanya ikawa ni mushafu moja. Ni jambo la kushukuriwa Sayyidina Uthman ama la kutuhumiwa? Wakakosa sababu ya kufanya mapinduzi, wakatoka wakawa wanarudi makwao. Mara ghafla, baada ya siku kadhaa, wamerudi wote kwa pamoja, na kila mmoja ana mji wake kando. Wakwenda Kufa njia yake tofauti, na wakwenda Sham tofauti, na wakwenda Masri, lakini wote wakarudi kwa pamoja wakati mmoja kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, wakaizunguka nyumba yake wakiongozwa na bwana anaitwa Al-Ghafiqi. Anakuja pale anampata Sayyidina Uthman ibn Affan anasoma Al-Quran Al-Karim. Wamekuja kutaka kumuondoa Sayyidina Uthman katika ukhalifa kwa hujja ya kuitetea dini. Sasa angalia vitendo wanavyovifanya. Wanampata Sayyidina Uthman anasoma Qur'ani, anaupiga msahafu mateke, anaupiga msahafu, maneno ya Mwenyezi Mungu anapiga kwa mguu wake. Huyu ndo anaijua dini huyu? Ndio yale akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasifu khawarij hao akisema yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum au taraqiyahum, wanaisoma Qur'ani kwa wingi lakini haivuki koo zao, haingii moyoni. Qur'ani ile haileti athari yoyote. Na kama tutakavyokuja kuona huko, Ibn Muljam alipomuua Sayyidina Ali ibn Abi Talib, anakatwa katwa vipande, anasema nikateni mwili mzima, niachieni kiungo kimoja, ulimi wangu niachieni nipate kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Ungekuwa unajua maana ya dhikri ungemuua Sayyidina Ali wewe. Lakini dhikri ile pamoja na kuletwa kwa wingi haingii Haipiti, haileti athari yoyote katika moyo. Wanaopiga msahafu teke, alafu anamdunga Sayyidina Uthman ta'na 9, anamdunga visu mara 9, kisha anasema sittatun au thalathatun lillah wa sittatun lima fi nafsi alayhi. Asema hizi tatu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sita ni kwa yale yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Fadhali angesema tisa zote za yale yaliyomo ndani ya nafsi yako, kuna lillahi hapo. Sayyidina Uthman Dhunnurain, mume wa binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliyobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Bukhari, anayekuja kunabishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangaliwa ni Abu Bakr, anaambiwa Rasulullah, Abu Bakr anabisha, ataka kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule aliyosimama mlangoni, amwambia idhan lahu wabashiru bil janna, mpe ruhusa na mbashirie pepo. Kidogo mara kunabishwa tena, akija ni Umar, ya Rasulullah, Umar yuko mlangoni, amwambia idhan lahu wabashiru bil janna, mpe ruhusa aingie na mbashirie pepo. Unapita muda, anakuja Sayyidina Uthman, mpaka yule bwana aliyokuwa amesimama mlangoni alipokuwa na hamu, amemwacha ndugu yake anatawadha kule, kisha aje kwa Mtume, anasema inyuridillahu bi akhi khairan yati bi, ikiwa Mwenyezi Mungu amtakie kheri ndugu yangu atamleta. Kipindi kizuri hichi kutoka bishara za pepo tu. Anakuja Sayyidina Uthman anabisha, Mtume anaambiwa ni Uthman ibn Affan, anamwambia idhan lahu wabashirhu bil jannati ala balwa tusibu. Kumeongezwa hapa, idhan lahu, mpe ruksa ingie, wabashirhu bil janna, na mpe bishara pepo, lakini ala balwa tusibu, kwa balaa itakayomkumba, atapatwa na mtihani. Katika riwaya nyingine Sayyidina Uthman akasema idhan nasbir, idhan nasbir, tutasubiri ikitupata balaa kama hiyo. Na ndio maana Sayyidina Uthman hakukubali kuachilia khilafa, na sio kama wanavyofahamu baadhi kuwa alikuwa apenda sana uongozi. Hakuna watu waliokuwa wanauogopa uongozi na kukimbia kama sahaba, walikuwa hawakubali kabisa. Ni kwa sababu ya kulazimishwa kibea, sio kama sisi kila mmoja anapigania kiti kwa lolote litakalokuwa, lakini mimi nifike. La, Sayyidina Uthman si kwa sababu alikuwa apenda uongozi, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam shampa mwongozo katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad na Imam Tabarani, Imam Ahmad katika musnad yake na Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, na vile vile al-Imam al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihain. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Uthman, sayuqammisuka Allahu qamisan fa idha aradaka al-munafiquna ala khal'ihi fala takhla. Asema Mwenyezi Mungu atakuvalisha nguo, akikusudia ukhilafa, akamwambia Mwenyezi Mungu atakuvalisha nguo, wakikutaka wewe wanafiki kuivua nguo kama hiyo usikubali, usivue. Kwa hivyo Sayyidina Uthman kushikilia ukhilafa ilikuwa ni kufuata nasu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ni funzo kubwa tunatakikana tulichukue. Matokeo yalotokea baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam sio dini. Dini ni kitabu na sunna, dini ni nusus, dini ni aya ya Mwenyezi Mungu, ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo matokeo yote yaliyoelezwa katika vitabu vya tarehe, leta filter yatuje matokeo kama yale kwa nususi za kitabu na sunna. Kwa hivyo Sayyidina Uthman ibn Affan si kwa sababu alikuwa apenda uongozi, ni kwa sababu tayari ishara ishatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hukumu ya wazi ya kuwa wale waliotaka Sayyidina Uthman awachilie uongozi ni wanafiki. Fa idha aradaka almunafiquna, wakikutaka wewe wanafiki kuachilia. Kwa hivyo tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawaita wale ni wanafiki. Anakuja Al-Ghafiqi anaupiga msahafu teke, anamdunga visu. Imekuja katika Musnad ya Imam Ahmad kutoka kwa Artaa ama Amr ibn Artaa, anasema walipomdunga kisu ile damu yake tukufu ikamwagika katika msahafu, basi tone la kwanza la damu lilianguka katika aya ya Mwenyezi Mungu, fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu ndio atakayekutosheleza na wao.
Fasayakfikahumullah, na asema fi'lan, hakuna hata mmoja katika wale watu waliomuua Sayyidina Uthman alikufa kifo cha kawaida, walimalizika vifo vibaya vibaya. Radiyallahu anhu wa arda. Hawa walikuwa ni watu waovu, watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita kilabu ahli nar, mbwa wa motoni. Wakiswali shekhe, utaona swala yako sio swala, kama ilivyokuja katika Bukhari, Mtume asema takrahuna salatakum ma'a salatihim, mtazichukia swala zenu mkiziona swala zao. Ukimwona namna mtu anavyoswali na kuirefusha, utasema hii swala yangu si swala mimi, kumbe yake ndio sio chochote wala sio lolote. Na kama ilivyokuja katika Mu'jam ya Imam Tabarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna akhwafa ma akhafu alaikum, isikilize kwa makini hadithi hii, inna akhwafa ma akhafu alaikum rajulun qaraa alqur'ana hatta idha ru'iyat alayhi bahjatuhu wa kana rid'an lilislami insalakha minhu. Inna akhwafa ma akhafu alaykum, hakika ninachoogopea zaidi, rajulun ni mtu. Mtu sampuli gani? Jambazi, mwenye maasi mingi? La, Mtume asema rajulun qaraa alqur'ana, mtu aliyesoma Qur'ani sana. Allah, Mtume anatuogopea mtu aliyesoma Qur'ani sana. Asema hatta idha ru'yat alayhi bahjatuhu, mpaka ilipoonekana bahja na utisho wa Qur'ani kwake, ikawa akionekana yeye ni kama imeonekana Qur'ani. Asema insalakha minhu, akajivua kabisa kutokana na ile Qur'ani. Asema famala ila jarihi bisayfi wa ramahu bishirk, akamwendea jirani yake na upanga akamwita ni mshirikina. Masahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahaqu bishirk, arrami am almarmi? Arrami am almarma au almarmi? Nani ya Rasulullah ambaye kwamba stahiki zaidi shirki, yule aliyomwita mwenzake mshirikina ama yule aliyoitwa mshirikina? Nani ya Rasulullah? Mtume akasema bali rami, yule aliyomwita mwenzake mshirikina. Leo wangapi mtu anatoka na upanga wake ama silaha yake yoyote, anamwendea jirani yake na ni Muislamu mwenzake na anatamka la ilaha illa Allah, anakwenda kummaliza akisema ni mshirikina. Shabashiriwa kitambo na Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anauliwa Sayyiduna Uthman ibn Affan, damu yake inamwagika katika msahafu, mke wake Naila katika kumtetea mpaka anakatwa vidole. Fitna kama alivyosema Mtume, awwalul fitani maqtalu Uthman, mwanzo wa fitna ni kuuliwa Sayyidina Uthman. Sasa fitna ikazidi kupanuka, na ili sifahamike kuwa pengine masahaba walimuuza Sayyidina Uthman hawakumtetea. La, masahaba walitaka kumtetea Sayyidina Uthman na walikuwa tayari. Sayyidina Ali, Al-Hasan, Al-Hussein, Abu Huraira walitoka wote wakaenda kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, kwamba tupe ruhusa tupambane nao hao. Lakini Sayyidina Uthman kama ilivyokuja katika kwa Ibn Asakir katika Tarikhu Dimashq, aliwaambia la uhibbu an yuhraka damun bisababi au qatratu damin bisababi, sipendelei kumwagika hata tone moja la damu kwa ajili yangu, kuna kumwaga damu kabisa. Angalia namna watu walivyokuwa wanafahamu thamani ya damu ya Muislamu. Hata kama mtu yuko makosani, lakini imwagike damu, mimi niwe ni sababu ya kumwagika damu huko, sikubali kabisa. Anauliwa Sayyidina Uthman siku 5 Madina hakuna khalifa. Al-Ghafiqi ndo ameshika mji. Baadhi ya masahaba wakajitokeza kutaka damu ya Sayyidina Uthman, yani kisasi kisimamishwe. Alopewa bai'a ni Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa arda. Masahaba wakasema hakuna anayestahiki khilafa isipokuwa ni nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, babu madinati al-ilm, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana madinatul ilm wa Ali babuha, mimi ni mlango wa elimu na Ali ndio mlango wake. Na ni Kwamba imesahihishwa na al-Imam Suyuti na vile vile al-Imam Ibn Jarir at-Tabari na vile vile al-Imam al-Hakim an-Naisaburi na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema ni hasan, na vile vile al-Imam as-Sakhawi katika al-Maqasid al-Hasana. Ana madinatul ilmu Aliyun babuha, mimi ndio mlango ama Madina mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Sayyiduna Ali radiyallahu anhu akabaiiwa kwa khilafa, akatoka Talha na Zubair, masahaba wawili katika masahaba wakubwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfuata Sayyidina Ali wakamwambia, simamisha kiswasi, wapige vita hawa walomuua Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali radiyallahu anhu akamwambia, ndo mwanzo naanza kushika khilafa, bado hatujajiandaa vizuri, na hawa watu idadi yao ni kubwa, walikuwa watu wapiganaji 10,000, sio idadi ndogo, idadi yao ni kubwa hawa, ili kupambana nao yahitaji ya maandalizi. Talha na Zubair hawataki kusikia, wasema kisasi ni kisasi, tapambana nao vipi? Wakatoka Talha na Zubair wakaenda Makka wakimfuata Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Tusikize kwa makini, kwa sababu wengi wameanguka katika kuchafua sura ya baadhi ya masahaba kutokana na fitna kama hii. Ili usije ukamkosea mamako Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, ili usije ukamkosea mmoja katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya visa unavyonukuliwa. Tunakwenda na nusus. Mtume sallallahu alaihi wasallama alihisi hilo kitambo, akatuambia katika hadithi yake, sayati ala nnasi zamanu yusabbu fihi ashabi, itawajilia watu zama masahaba zangu watakuwa wanatukanwa. Na akasema katika hadithi nyingine, idha subba ashabi faman kana lahu ilmun falyudhir fa inna katima alilmi yawma idhin kakatimi ma unzila ala Muhammad. Asema wakitukana masahaba zangu, yeyote atakayekuwa na elimu wakati huo aidhihirishe, kwa sababu anayeficha elimu wakati huo ni kama aliyeficha yaliyomteremkia Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaliashiria kitambo na akakataza na akasisitiza katika hadithi nyingi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mablagha ashabi au ma balagha mudda ahadihim au nasifa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwatukane masahaba zangu, lau mmoja wenu atatoa mfano wa Uhud, jabali la Uhud dhahabu, ukatoa sadaka kwa uzani ama kwa wingi wa kiasi cha Jabal Uhud dhahabu, basi bado hujafika mud, gramu 600 tu, mud iliyotolewa na sahaba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Viumbe bora kama walivyosema ulama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona watu watukufu baada ya Mitume sallallahu alaihi wasallama ni masahaba, ndio akawapa daraja ya kupata suhba ya makusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyiduna Talha na Sayyiduna Zubair wakakhtalifiana na Sayyiduna Ali katika masala ya kisasi, wakatoka wanakwenda Makka. Kwa nini wanakwenda Makka? Wanakwenda Makka kwa sababu Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wakati ule alikuwa amekwenda kufanya ibada ya umra. Wanakwenda kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kifika kule wanampa habari ya kuuliwa Sayyidina Uthman. Sayyidatuna Aisha naye akaungana na wale Talha na Zubair katika kutaka nini? Kutaka kisasi. Twendeni hatua hatua ili muifahamu kadhia yote mwanzo mpaka mwisho. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha pamoja na Talha na Zubair wakaamua kuwa sisi tusirudi Madina, sisi twende Basra ama Sham, twende tukatafute nguvu ya kuweza kupambana na hawa waliomuua Saidina Uthman, tulipe kisasi. Tupo pamoja? Katika njia ama nilipokuwa njiani, wakapita sehemu kuna kisima maji pale. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipofika pale, kuna mbwa akaanza kumbwekea. Sasa angalia nususu zinafanya kazi.
Pale pale akaanza kupika Sayyidatuna Aisha, akakumbuka haditha iliyotokea kati yake na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akawauliza watu wa pale, ni maji gani haya? Akaambiwa haya ni maji ya Hauab, maji ya Hauab. Akakumbuka hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake na Imam al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa na Ibn Abi Shayba na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amekaa na wake zake, anawaambia ayyatukunna sahibatul jamal al-ad'ab takhruju fatambahu alaiha kilabul hawab. Asema nani kati yenu nyinyi ni mwenye ngamia mwenye nyele nyingi, atatoka atakwenda kubwekewa na mbwa wa Hauab. Anaambiwa hili haya ni maji ya Hauab, anakumbuka limetajwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ili ujue kuwa hadithi ama ili ujue kuwa yote haya tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaashiria na ashatupa njia ya kutoka salama katika fitna kama hizi. Sayyidatuna Aisha akasema mimi narudi, siendi huko, kwa sababu takmila ya hadithi Mtume amalizia anasema yuktalu haulaha nasun kathir, atauliwa ubavuni mwake watu wengi. Alipoona maji ya Hauab watu wengi watauliwa ubavuni, ina maana pengine ni mimi siendi huko, narudi zangu Madina. Talha na Zubair wanamrai na kumwambia sisi hatuna lengo baya, hatukutoka isipokuwa linusliha baina nas, tufanye sulhi kati ya watu. Hatuna lengo la vita wala hatuna lengo la ubaya, twaenda kule kwa sababu ya kutafuta sulhi. Basi Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliposikia vile akaamua kuendelea na safari, wakaenda mpaka Basra. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alipopata habari akaamua naye atoke Madina aende huko ili kupatikane sulhu, wasije wakachukua hatua tofauti ikaleta maangamivu makubwa. Sayyidina Ali anatoka Madina, baadhi ya masahaba wanamkataza, wanamzuia, akiwemo Al-Hasan ibn Ali mtoto wake, anamwambia usitoke baba. Anamwambia la, mimi sitoki isipokuwa kwenda kutafuta nini? Sulhu. Na pia liwe wazi, kwa sababu baadhi wanaona kuwa Sayyidina Ali alitoka kwa nia ya vita. Hakutoka kwa nia ya vita, na ndio maana alitoka na watu kidogo tu, watu 900 ama 1000. Lengo lake halikuwa ni vita, ni kwenda kutafuta sulhu. Anatoka Sayyidina Ali anakwenda mpaka Basra. Wakifika kule anamtuma Al-Qaqa ibn Amr, anamwambia nenda kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, nenda kuzungumza naye wasikie ataka nini. Akifika kwa Sayyidatuna Aisha anamwambia ya umma, ma alladhi ata biki fi hadha albilad, ewe mamangu, ni mama wa waumini, ummul mu'minin wa azwajuhu ummahatuhum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an Karim, wake wa Mtume, nini kilichokuleta katika mji huu? Yaani umekwenda Makka kufanya umra, ukarudi Madina, nini kimekuleta Basra? Sayyidatuna Aisha amwambia hatukuja isipokuwa kwa ajili ya kufanya sulhi, kupatanisha kati ya watu. Akamwambia basi waite Talha na Zubair. Wakija Talha na Zubair, anawaambia nimemuuliza Ummul Mu'minin nini kimekuleta, akasema nimekuja kwa ajili ya sulh. Talha na Zubair akasema na sisi ndo lililotuleta hilo, hatuna lingine. Talha na Zubair katika kushauriana na Qaqa ibn Amr wakamwambia, ikiwa tutawacha kuwaua wale waliomuua Sayyidina Uthman na kusimamisha kisasi, basi tutakuwa tumewacha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inatutaka tusimamishe kisasi. Ikiwa tutawacha, hatutopambana nao. Sayyidina Qaqa, angalia ilmu inavyofanya kazi. Sayyidina Qaqa akawaambia, nyinyi mumekuja Basra mkawapiga vita, wakakasirika watu 6,000, mkaachana nao. Mlipoiona idadi ni kubwa naweza kuleta maangamivu, mliachana nao. Sasa ikiwa mumewaacha, basi litakuwa limepatikana lile mnalolihofia la kuwa ikiwa hawakusimamishiwa kisasi kumewachwa Qur'ani, basi mkiwaacha mmeacha Qur'ani. Na mkiamua kuendelea kupiga vita kutapatikana mafsada kubwa zaidi, ufisadi mkubwa zaidi, zitatoka roho nyingi. Wanamuuliza, unaonaje wewe kaka, nini mashura yako? Anaambia, ara anna halla hadha al-amra Taskini ambaye naona suluhisho hili jambo ni kutuliza pande zote, tutulie, tusubiri khalifa ajiandae, apate nguvu, apambane na wao. Kwa hivyo wakakubaliana Sayyiduna Al-Qaqa ibn Amr na Sayyidatuna Aisha na Sayyiduna Talha na Sayyiduna Az-Zubair, wakakubaliana kuwa ikifika asubuhi tutafanya sulhi, tupatane ili tujiandae tupate nguvu ya kuweza kuwapambana na wale watu. Hizi habari zikawafikia wale mabwana walomuua Sayyiduna Uthman, kikundi kikiongozwa na Yahudi Abdullah ibn Saba. Waliposikia kwa watu wamepatana, Abdullah ibn Saba awaambia wafuasi wake, Ali ibn Abi Talib aijua Qur'ani zaidi ya hawa, na ukimwona kuwa amekuja kufanya sulhu ujue sisi ndo tuko katika matatizo, tutaumizwa sote, tutamalizwa sote sisi wakipambana ama wakishikana watu hawa. Sasa nini cha kufanya? Ujue ni usiku, wasubiriwa asubuhi watu wafanye sulhu. Nini cha kufanya? Wakasema tujigawanye makundi mawili, kundi la kwanza livamie upande wa Ali na kundi lingine livamie upande ule wa kina Talha na Zubair, ili kila mmoja afahamu kuwa wale watu wamekhalifu maneno yao, wamekhalifu ahadi yao, wamekuja kutuvamia kutumaliza usiku. Angalia tatizo, angalia taharishi ya shaitani. Na hii ndio ada siku zote, mnapoona watu wanagombana huwa ni mkono wa nje watatu umekuja ukafanya taharishi. Na kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anachochea kati yao, anakuja kumtia huyu maneno, amtie na yule maneno, zipande hasira, watu wapigana. Mkono wa nje unakuja kuingia katikati, ukapiganwa, kukapatikana mauqiatul jamal, ukapiganwa pande zote, kila mmoja akijua ni mwenzake amekhalifu ahadi yake, ukamwagika damu nyingi lilasafi shadid, roho nyingi zikatoka. Ikifika asubuhi, Zubair ibn al-Awwam anaona namna gani watu wake wameuliwa, hasira zinampanda. Sayyiduna Ali naye akiona yalotokea anahuzunika, anasema wadidtu anni mutu qabla hadha al-yawm au qabla hadhihi al-layla bi 20 sana, sema natamani ningekufa kabla tukio hili kwa miaka 20. Sikupendelea kabisa litokee tukio kama hili. Zubair amekasirika, anakuja anamfuata Ali ibn Abi Talib, anamwambia njoo tupambane mimi na wewe sasa, unaua watu wangu. Angalia, na wote ni mabwana, wote ni masahaba watukufu, wote ni katika wale waliomwamini kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru. Zubair ni hawari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anamwambia njoo tupambane mimi na wewe, lakini dini ni nas, dini ni kitabullah, ni sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali anamkumbusha moja kwa moja, anamwambia atadhkur ya Zubair, unakumbuka tulipokuwa ni wadogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita njiani, sisi tunacheza, tukamkimbilia mimi na wewe. Tukifika kwa Rasulullah, Zubair, ukaulizwa na Mtume, wampenda Ali? Ukamwambia naam ya Rasulullah. Akakwambia nini? Akakwambia la tuqatilannahu wa anta lahu dhalim, utakuja kumpiga vita siku zijazo na wewe unamdhulumu. Nas maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Zubair aliposikia maneno kama yale, alitupa upanga kaenda zake akakaa chini ya mti. Kwisha hasira, sijui damu zilizomwagika zote shazisahau. Kwa sababu gani? Anatajua maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakuja kumpiga vita huu na wewe unamdhulumu. Anatupa upanga, anakwenda zake, anakaa kando. Mmoja katika wafuasi wa Sayyidina Ali alipomwona Zubair yuko kando chini ya mti, akaona fursa hii, ngoja mimi nimmalize huyu, nende nikampe bishara Sayyidina Ali. Akaenda akamua Sayyidina Zubair, kamkata kichwa, akaenda na kichwa mpaka kwa Sayyidina Ali. Anabisha ili aingie kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anauliza nani? Asema Amr, nimekuletea bishara, kichwa cha Zubair hichi nimemaliza.
Sayyidina Ali amwambia basharaka Allahu bin nar, bishara ya moto hiyo, utakwenda motoni. Kwa nini? Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul bashir qatil ibn Safiya fi an-nar, bin nar. Asema mpe bishara atakayemuua Ibn Safiya. Ibn Safiya ni Sayyiduna Zubair, mtoto wa amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema mpe bishara kuwa yuenda motoni. Kwa nafsi ya Mtume wewe uko motoni. Kwa nini Mungu? Mtu ashatupa upanga, ashakwenda zake Kaaba. Panga ashalitupa amekwenda Kaaba. Kwa nini anakwenda kumuua? Angalia fitna. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu akakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja amekaa yeye pamoja na Sayyidatuna Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kutatokea jambo kati yenu Ali, wewe na Aisha. Sayyidina Ali akamwambia ana ya Rasulullah, mimi basi nitakuwa muovu, mimi nitokee jambo kati yangu mimi na mamangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam ant fa idha hadatha dhalika fa ahsin ilaiha, asema likitokea jambo hilo mfanyie wema, mfanyie wema mama kwa Aisha. Sayyidina Ali alipokumbuka maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaenda mpaka kwa Sayyidatuna Aisha, akamwambia kaifa haluki ya umma, vipi hali yako wewe mamangu? Sayyidatuna Aisha amwambia bi khair. Akamwambia ghafara Allahu laki, Mwenyezi Mungu akusamehe. Akamchukua Muhammad ibn Abi Bakr ndugu yake Sayyidatuna Aisha, akaandaa na vipando, akamwambia mchukue yako Ummul Mu'minin ampeleke mpaka Madina. Akarejeshwa Madina. Sayyidatuna Aisha hakutoka tena baada ya hapo. Kila mmoja kila ikimdhihirikia nasi ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi nyuma, awachana na mambo kama yale. Sayyidina Ali radhiallahu anhu baada ya kuisha fitna kama hii akatuma kutaka bai'a kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wa Sham wakati huo. Watu walipompa bai'a Sayyidina Ali, Muawiya ibn Abi Sufyan hakumpa bai'a. Akasema hatutoi bai'a mpaka kusimamishwe kisasi kwanza, damu ya Sayyidina Uthman ilipwe kisasi. Ukatokea mtihani mwingine, makundi mawili mengine yakapambana, kundi la Sayyidina Ali na kundi la Muawiya ibn Abi Sufyan, na wote wawili ni maswahaba. Wama jara baina sahabati naskutu, kilichotokea kati ya maswahaba funga mdomo wako. Tilka dima'un salimat minha aidina, ni damu ambazo kwamba mikono yetu imesalimika nazo, basi ndimi zetu zisianguke katika damu kama hizo, tusende tukachafua. Madamu mikono yetu imesalimika, hatukuwepo wakati ule tukasalimika na damu hizo, basi na ndimi zetu tusizichafue tukaenda kuzungumzia sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwa makosa. Naam, ni makundi mawili. Naam, kundi moja lilikuwa katika haki na lingine lilikuwa katika batil. Lakini wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, minal mu'minina, Mwenyezi Mungu ameita wote wao ni waumini, hakuna aliyemtoa katika imani. Ni ijtihadi, kila mmoja alikuwa ni ijtihadi yake, alipata amepata, na aliyekosea amekosea. Na kwa ijmai ya ahlu sunnati wal jamaa, pote ambalo kwamba lilikuwa katika haki ni pote la Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na kwa nafsi ya hadithi iliyoko katika sahihi, Mtume aliposema Ammaru taktuluhu alfi'atu albaghiya, Ammar atauliwa na fi'a baghiya, na Ammar alikuwa upande wa Sayyidina Ali. Kwa hivyo upande mwingine waliomuua ni fi'a baghiya, kwa nafsi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini wote ni masahaba na kila mmoja amefanya jitihadi yake, alipata amepata, na aliyekosea amekosea. Ikaja fitna nyingine sasa, kukapiganwa tena. Watu wa Sham walipoona vita ni vikali, waliinua misahafu kwa ncha za panga zao, yani kwa tunataka msahafu uwe ni hakimu. Sayyidina Ali akasimamisha vita, sema sawa, tutarudi katika msahafu, uwe ni hakimu kati yetu. Sayyidina Ali akamtoa Abu Musa al-Ash'ari na Muawiya akamtoa Amr ibn al-As. Hapa kukatokea fitna nyingine kubwa zaidi. Waliokuwa katika kifuata cha Saidina Ali maelfu kwa maelfu wakatoka wakamwacha Saidina Ali, wakamtuhumu ni kafiri. La ilaha illa Allah. Ninyi mlikuwa mwapigana nyuma yake, sasa hivi tayari ashakuwa ni kafiri. Kwa nini? Wanasema hakamta fi dini llahi rijala, unkwenda kufanya watu ndio mahakimu katika dini ya Mwenyezi Mungu badala ya kufanya kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio hakimu. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni hukmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utamtoa Abu Musa al-Ash'ari aende afanye nini tahkimu? Angalia fikra, angalia fahamu, na ni maneno ya kweli. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndipo alipozungumza yale maneno yanayojulikana, haqqun urida bihi batil. Aliyatoa maneno hayo Saidina Ali siku hiyo hiyo. Maneno hayo ni haki, lakini kilichokusudiwa ni batil, lengo ni batil, ingawa maneno yenyewe ni haki. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akamtoa Abdullah ibn Abbas, hibrul umma ama habrul umma, akamwambia nenda kazungumze na wao Khawarij wale, maelfu kwa maelfu tayari washajitenga, washamwita Sayyiduna Ali kafir. Na usishangae katika zama hizi za sasa ukisikia mtu akuita kafiri, na anayakini wengi msikitini waswali swala tano, shahada umetamka, lakini akakuita kafiri. Yashatokea hayo katika tarikhi, ni jambo lipo, ni katika sifati za Khawarij. Wanamuita nani? Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kafiri. Katoka Abdullah ibn Abbas akaenda kwa wale mabwana, akamwambia madha takdimuna ala Ali, mna tatizo gani na Ali haswa? Wakamwambia hakama fi dinillahi rijala, amfanya watu ndio mahakimu na hukumu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwa nuru ya elimu sasa anaanza kuwabainishia, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amewafanya watu ni mahakimu katika kadhia ya kupatanisha kati ya mume na mke. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, itani hakimu upande wa mume na hakimu upande wa mke. Asema Mwenyezi Mungu anawafanya watu ni mahakimu katika kadhia ya ndoa. Vipi kupatikana hakimu ama watu kuwa ni mahakimu katika kumwagika damu, gani kubwa zaidi? Akamwambia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yahkumu bihi dhawa adlin minkum, anazungumzia tahkimu ya watu katika arnab, sungura ambaye kwamba thamani yake ni rubu dinar ama rubu dirham, sungura ambaye kwamba thamani yake ni ndogo. Mwenyezi Mungu asema watu wawe ni hakimu. Vipi katika kumwagika damu, lipi zito zaidi? Kwa dakika chache kama hizo watu 6,000 wakarudi nyuma, wakaungana tena na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini wale wengine wakaendelea vile vile, hawataki kusikia kafiri na lazima apigwe vita. Sahaba katika masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio sahaba wa kawaida, sahaba ambaye kwamba kama tulivyotaja hadithi ni babu madinati ilmi, sahaba ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ghazwat Khaybar anasema la u'tiyanna ar-rayata rajul ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, sema nitampa bendera kesho mtu ambaye kwamba anampenda Mtume na Mwenyezi Mungu na anapendwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Wewe kumpenda Mungu na Mtume sawa, lafahamika, lakini wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu na Mtume si jambo la sahali. Mtume asema nitampa mtu bendera apendwa na Mungu na Mtume na yeye yumpenda Mungu na Mtume. Saidina Umar asema matamannaitu al-imarata illa yawmain, sikutamani uongozi isipokuwa siku hiyo, nitamani niwe nipewe mimi bendera kama ile, kutokamana na sharafu kama ile. Huyu unakuja kumwita kafir leo.
Muhammadun an-nabiyyu akhi wa sihri, alikuwa akisema Sayyidina Ali, wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi, wa Ja'farun alladhi yumsi wa yudhi yatiru ma'a al-malaikati ibn ummi, wa bintu Muhammadin zawji au sakani wa zawji, mashubun lahmuha bidami wa lahmi, wa ibna au wasibta Muhammadin waladaya minha, fa ayyukum lahu sahmun kasahmi. Sema Muhammadun an-nabi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhi, ndugu yangu, na ibn ammi yake, wa sihri, na mkwe wangu, ameniwezesha binti yake, wa Hamza sayyidu shuhadai ammi, Hamza bwana wa mashahidi ni ammi yangu. Asema wa Jaafar, Jaafar alladhi yumsi wa yudhi yatiru ma'a almalaika ibn ummi, Jaafar ambaye kwamba yuruka na malaika. Alipoliwa baada ya ghazwa ama vita vya Mu'ta, Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, mara anaonekana Rasulullah anasema wa alaikum salam, anajibu salamu, hakuna aliotoa salamu. Watu wanashangaa, anamwambia Rasulullah, anamjibu naye salamu, asema Jaafar huyo amepita na pote la malaika. Asema na Jaafar anayeruka pamoja na malaika, ibn ummi, ndugu yangu, mtoto wa mamangu. Asema wa bintu Muhammadin sayyidatuna Fatima az-Zahra radiyallahu anha, binti ya Muhammad, sakani wa zawji, ndio mke wangu, mashubun lahmuha bidami wa lahmi, michanganywa ile nyama yake pamoja na nyama yangu na damu yangu. Asema wasibta Muhammadin, na wajukuu wawili wa Mtume Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn, waladaya minha, ni watoto wangu kutoka kwa huyo Fatima. Fa ayyukum lahu sahmun kasahmi, nani alipata fungu kama nilipata mimi? Fadhila zote hizi, nasabun kaanna alayhi min shamsi duha nura wa min falaki sabahi amuda. Leo huyu wanamuita kafir, lakini mtihani inapofikia daraja mtu akaona yeye anafahamu zaidi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imam Ahmad katika Musnad anapokea, na vile vile Imam Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat na Al-Mu'jam al-Kabir, na Imam al-Hakim an-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihaini, na amesahihisha hadithi hii na akaungwa mkono na Imam Dhahabi katika Talkhis. Anasema safari moja Marwan ibn al-Hakam ambaye alikuwa ni kiongozi wa Madina wakati wa khilafa ya Bani Umayya, sema alitoka siku moja akaona mtu ameweka uso katika kaburi, yani kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekwenda pale akaweka uso wake katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema Marwan ibn al-Hakam akaenda akamshika mabega yake yule mtu, akamwambia atadri ma tasna, unajua unachokifanya wewe? Asema fa idha huwa Abu Ayyub al-Ansari. Mpokezi wa hadithi asema kumbe ni Abu Ayyub al-Ansari yule ameweka kichwa pale, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba alimpokea Mtume Madina, ambaye kwamba Mtume ameishi katika nyumba yake. Sema Abu Ayyub al-Ansari akamwambia, jitu Rasulullah wa lam ati al-hajar, mimi mjilia Mtume sijalilia ile jiwe. Yaani ukiona nimeweka kichwa katika ile jiwe sio nalilia jiwe, mimi mjilia huyo aliyozikwa hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alafu akamwambia la tabku ala dini idha waliyahu ahlu wabku ala dini idha waliyahu ghairu ahli, msililie dini ikishikwa na wenyewe, ililieni dini inaposhikwa na wasiokuwa wenyewe. Yani kama anamwambia kuwa sisi sahaba Rasulillah ndo tuliifahamu dini, tulioipokea kutoka kwake yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunapofanya jambo msililie dini, msione tufanya la makosa. Dini inaposhikwa na nyinyi ambao kwamba hamuijui ndo muililie. Sasa sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waliopokea dini wanakuja na kufurishwa na mama bwana, sema ni kafir huyo, na wakaenda mbio mpaka wakamuua Sayyidina Ali. Ametoka asubuhi, ana nani? Alikuwa Sayyidina Ali mwenyewe akiamka asubuhi kwenda kuamsha watu kuswali sala alfajiri.
Huyo anazunguka majumbani kuamsha watu. Akaja Ibn Muljim akamdunga Sayyidina Ali kisu radhiallahu anhu wa arda wa alayhi salam wa karrama Allahu wajhahu. Hapa nitatue, pengine wakisikia Ali alayhi salam kama mambo gani tena haya, mbona ushia? Wakisikia Ali karrama Allahu wajha, mbona ushia? Si ushia alayhi salam, wala si ushia karrama Allahu wajha. Imam Bukhari peke yake katika sahihi yake sehemu 34 akiwataja Ahlul Bait husema alayhi salam baadaye. Ali alayhi salam, Fatima alayha salam, Hasan wal Hussein alayhi salam. Imam Bukhari, Bukhari naye alikuwa Shia. Karrama Allahu wajha, rudi katika Musnad ya Imam Ahmad utaipata. Rudi katika Musannaf Ibn Abi Shayba utaipata. Rudi katika Mustadrak ya Imam Hakim utaipata. Na hivyo navyo vitabu vya Mashia. Hakuna tatizo lolote kutaka kumuita Ali karramallahu wajha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukirimu uso wake, na kama inavyosemekana kuwa Sayyidina Ali ameitwa jina hili kwa sababu hakusujudia sanamu. Lakini hapo inakuja ishkali, nasikia mtu anakuambia sasa, ikiwa Ali hakusujudia sanamu na Abubakar pia hakusujudia sanamu, mbona tuseme Abubakar karramallahu wajha? Sawa, waweza sema unataka kusema Abubakar karramallahu wajha, sema, kuna tatizo gani? Kweli kwa nini? Na Abubakar ameitwa nani? Siddiq, sio? Kwa sababu hakumsadikisha Mtume. Ali naye hakumsadikisha Mtume. Uthman hakumsadikisha Mtume. Mbona useme Uthman as-Siddiq? Umar hakumsadikisha Mtume. Mbona useme Umar as-Siddiq? Umar anaitwa Faruk, sio? Kwa sababu amefarikisha kati ya haki na batil. Na Uthman naye hakufarikisha kati ya haki na batil. Abu Bakar hakufarikisha. Mbona hakuna Abu Bakar al-Faruq ama Uthman al-Faruq ama Ali al-Faruq? Hizi ni alqabu shekhe, na kila mmoja ana lakabu yake ya kutambulikana, wala haina maana kuwa ukisema Ali karamallahu wajha basi Sayyidina Abu Bakar ndio alisujudia masanamu. La shaka, sio hivyo. Kwa hivyo Sayyidina Ali radhiallahu anhu akadungwa kisu, akawa anakata roho, na huku amewaita watoto wake akiwapa wasia, akawaambia ittaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah Allah fil Quran, Allah Allah fil fuqara wal masakin. Akawa anawahusia Sayyidina Ali, muogopeni Mwenyezi Mungu na msife isipokuwa ni Waislamu. Wa'tasimu, shikamaneni bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni na masakini na fukara. Sayyidina Ali akawa anawapa wasia radhiyallahu anhu wa arda, mpaka akafariki. Akashika baada yake Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali akapewa bai'a baada ya Sayyidina Ali, na huu ndio khalifa wa tano, ndio khalifa wa tano kwa nafsi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi akitajwa khalifa wa tano utasikia anatajwa Umar ibn Abdul Aziz. La, khalifa wa tano sio Umar ibn Abdul Aziz. Pamoja na kuwa Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni khalifa ama kiongozi ambaye kwamba alikuwa ni mwadilifu, kiongozi ambaye kwamba ni mcha Mungu, aliyefanya kazi kubwa sana mpaka ikawa watu hawadhulumiani wakati wake, bali mpaka wanyama walikuwa hawapigani. Siku hiyo mtu mbali ubeduini anaona wanyama wanapigana pembe, asema Umar ibn Abdul Aziz ashafariki. Na kweli ikifuatiliwa ndio wakati aliofariki Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Yani walipomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasuluhisha kaumu yao.
Kati ya Sayyidina Ali na kuja Umar ibn Abdul Aziz kuna viongozi karibu 10. Maana amepita Hasan, amepita Muawiya, amepita Yazid, amepita Walid ibn Abdul Malik, amepita Marwan ibn al-Hakam, amepita Suleiman, wamepita wengi. Kwa hivyo khalifa wa tano katika al-Khulafa ar-Rashidun alikuwa ni nani? Dalili nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema al-khilafa 30 sana, ukhalifa utakuwa miaka 30, thumma yakunu mulka, kisha kutakuwa ufalme baada ya hapo. Ukhilafa yani ala minhaji nubuwa, khilafa ambayo kwamba itakuwa katika minhaji ya utume yenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingapi? 30. Ukihisabu kutoka kushika Sayyiduna Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali utapata ni miaka 29 na miezi 6. Ni miaka 29 na 30 bado haijakamilika. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mnavyojua, ya jawami al-kalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawami al-kalim, maneno yake hayapiti hivi hivi, lazima yana maana ya kamili. Kwa hivyo akisema 30 ni 30. Baada ya kufariki Sayyidina Ali, kupewa bai'a Sayyidina al-Hasan, akashika khilafa kwa muda wa miezi 6, kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 6 imefika mwezi wa Rabi, mwezi aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanakamilika miaka tamamu ile aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 30. Sayyidina al-Hasan anatanazal, anawacha ukhilafa, anamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa nini anamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan? Kwa sababu bado Muawiya alikuwa bado hataki kumpa pia Hasan bai'a. Kwanza ataka damu ya nani? Ya Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Basi akaona Sayyidina al-Hasan hakuna haja damu zimwagike, roho zitoke, mimi natanazal, namwachia Muawiya. Na hii tayari ishaungwa mkono na nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu katika sahihi ya Imam Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Sayyidina al-Hasan radhiallahu anhu akambeba, akawaambia masahaba zake, inna ibni hadha sayyid wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin, hakika mtoto wangu huyu ni bwana, ni sayyid, wa sayuslihu Allahu bihi, na Mwenyezi Mungu atasuluhisha kwa kupitia yeye, baina fi'ataini, kati ya mapote mawili, adhimataini, makubwa. Kisikize kipande cha mwisho kwa uzuri, minal muslimin, katika Waislamu. Kwa hivyo mapote yote mawili Mtume amewaita ni nani? Maneno Mtume hayo. Kwa hivyo pote la Hasan, pote la Muawiya, wote ni nani? Wote ni Waislamu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapokuja wewe katika zama hizi ukaniambia wale walikufuru walirtadi, nikusikize wewe nimsikize Mtume? Unapokuja sasa wewe ukaniambia waliritadi walikuwa ni makafiri, nitachukua maneno yako ama nitachukua maneno ya Rasulullah? Sisi tumesema dini ni kitabu na sunna, dini ni nasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu yuko radhi na waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, walipokubaya chini ya mti. Sasa wale ambao kwamba walimbaya Mtume chini ya mti, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao kwa nasi ya Qur'ani. Wewe uje uniambie kuwa waliritadi ni makafiri, nichukue maneno ya Mungu, nitachukua maneno yako? Tuwe makini eh? Kwa hivyo inna ibni hadha sayyid wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn 'azimatayn min almuslimin. Na angalia kwa kitendo kile alichokifanya cha kusuluhisha, mwenye Mtume sala salam akampa lakabu ya siyada, ubwana, akamwita ni bwana. Yani yoyote ambaye kwamba anachangia katika kufanya islah, Yoyote ambaye kwamba anazuia umwagikaji wa damu, huyo ndo anafaa kuitwa bwana ama anafikia daraja ya ubwana katika nadhar na katika mtizamo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wewe ukitaka kufika daraja hiyo, basi hakikisha vitu viwili vimepatikana kwako: hifdhul yadi min ad-dami wal lisani min ad-dami. Hifadhi ulimi wako kutokamana na kutukana, hifadhi mkono wako kutokamana na damu, utasalimika. Hifdhul yadi min ad-dami, kaida mbili hizi shikamana nazo: mkono wako uhifadhike kutokamana na damu, ulimi wako uhifadhike kutokamana na matusi, basi ushapita, ushafaulu. Kwa hivyo hakikisha kuwa umeepuka kabisa kuwasema sahaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kwa uovu. Na hivi ndivyo walivyokuwa Ahlul Bait Rasulillah. Hii ndio manhaji yao. Yani ukidai kuwa unawapenda Ahlul Bait, basi pata manhaji yao ndio hii. Anapokea al-Imam Ibn Sa'd katika At-Tabaqat al-Kubra, anasema kuna mabwana walikuwa wakimfuata Ali Zainul Abidin, wakitaka hawakosee maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hussein akisema, ya ayuha nnas ahibbuna hubba al-islam fa wallahi ma zala bina ma taqulun hatta baghdtumuna ila an-nas. Sema enyi watu, tupendeni mapenzi ya Kiislamu, msivuke mipaka. Mwavuka mipaka mwenda kukosea maswahaba wa Mtume, mwachafua midomo yenu. Ya ayuha nnas ahibbuna hubba al-islam, tupendeni mapenzi ya Kiislamu. Fama zala bina ma taqulun hatta baghadtumuna ila an-nas, yametugandama yametushika yale mnayoyasema mpaka mkatuchukiza kwa watu, watu wakawa wanatuchukia kutokana na vitendo vyenu na maneno yenu. Yani walochangia katika Ahlul Bait kuchukiwa ni wale wanaodai kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kati ya masahaba na Ahlul Bait ilikuwa ni mahaba shekhe, hakukuwa na chuki wala hakukuwa na kupiga vita. Nami ikiwa Sayyidatuna Aisha Fatima radhiallahu anha alidai urathi wake, alibainishiwa baadaye na Sayyidina Abubakar akamwambia, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna ma'ashara al-anbiya ila nura, sisi wal manabii haturithiwi. Sasa ukisema kuwa Sayyidina Fatima alidhulumiwa hakupewa urathi wake, haya, katika wanaorithi wake hawarithi, wake warithi ama hawarithi? Wanarithi, sio? Sasa Sayyidatuna Aisha alikuwa ni mtoto wa nani? Sayyidina Abubakar, na hakupewa urathi, alimdhulumu binti yake pia. Yaani ikiwa lengo ni kumnyima Fatima, angempa na Aisha basi, kisha akamnyima Fatima, lakini wote hawakupewa. Amekuja Sayyidina Umar katika wake wa Mtume ni Hafsa, ni binti yake, hakupewa pia. Ni hukumu kwa wote, mitume hawarithiwi. Kwa hivyo kati ya sahaba na kati ya Ahlul Rasulillah kulikuwa na mawadda shekhe, kulikuwa na mahaba. Usije kupewa picha ukaambiwa Ahlul Bait walikuwa wakichukia masahaba, walikuwa wapendi. La, sio hivyo. Mpaka inafika daraja Sayyidina Ali anazaa mtoto anamwita Umar. Sayyidina Ali ana mtoto anaitwa Umar, Sayyidina Hasan ana mtoto anaitwa Umar, Sayyidina Hussein ana mtoto anaitwa Umar, Sayyidina Ali Zainul Abidin, Musa al-Kadhim, wote wana watoto wanaitwa Umar. Kuna wenye watoto wanaitwa Abu Bakar. Hivyo ingekuwa wanawachukia wangeita watoto wao kwa majina kama haya. Kwa hivyo Ahlul Bait walikuwa wanawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alimuoa Umm Kulthum, mtoto Sayyidina Ali na Sayyidatina Fatima. Yaani umchukie mtu alafu muozeshe binti yako, nikubaliki shekhe? Mahakadha turadul ibilu ya saa. Na vile vile masahaba walikuwa wakiwapenda sana Ahlul Bait na wakiwatanguliza haswa. Katika Bukhari Sayyidina Abu Bakar akisema la qarabatu rasulillah ahabbu ilayya an asila min qarabati, asema jamaa wa Mtume mimi napenda kuwaunga kuliko jamaa zangu. Na alikuwa akisema vile vile Sayyidina Abu Bakar akisema urqubu Muhammadan fi ali baitihi, mchungeni Muhammad katika ali baiti zake. Ikiwa mnataka kumchunga Muhammad kumfanyia wema, basi waangalieni ali baiti zake. Haya ndio alikuwa maneno Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa akiwapa Sayyidina Al-Hasan na Al-Hussein wajukuu wa Mtume kama anavyowapa masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtoto wake Abdullah ibn Umar akifanya wivu akimwambia, ya abati, mbona wawapa hawa zaidi yangu na mimi rika lao tuko sawa kiumri.
Sayyidina Umar anamwambia, kwani na wewe ni sawa na wao? Ambia, niletee baba kama baba yao na babu kama babu yao, nitakupa kama wao. Safari moja Sayyidina Umar anamwita Sayyidina Hussein, anamtaka kwake, anamuitisha, anakwenda kuita Sayyidina Hussein. Akifika mlangoni anamwona Abdullah ibn Umar yuko nje, hajaruhusiwa kuingia. Anaambiwa Sayyidina Umar ana kikao ndani. Basi wakasubiri subiri, Abdullah ibn Umar akaondoka, akasema nitakuja baadaye mimi. Sasa Sayyidina Hussein alipoona kuwa Abdullah ibn Umar hakuruhusiwa na ni baba mtoto wake tu, akaona na mimi pengine pia sitopata nafasi, na mimi wacha niende nitamuona baadaye. Baadaye anakuja kupambana na Sayyidina Umar ibn Khattab, anamwambia Hussein, nimekuita mbona hukuja? Anamwambia nimekuja, lakini nikamwona Abdullah hakuruhusiwa, nikajua na mimi sitopata nafasi. Akamwambia, kwani na Abdullah ni sawa na wewe? Babako ni sawa na babake, babu yako ni sawa na babu yake. Wa hal ambata sha'ru minna illa antum ala baiti rasulillah. Hii ndio ilikuwa akida ya masahaba kwa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakiupenda. Sayyidina Abubakar safari moja anapita njiani, anamwona Sayyidina Ali anatembea na Sayyidina Al-Hasan, anamwambia bi abi shabihun bin nabi la bika ya Ali, huyo fanana mtume hajafanana na wewe Ali, na huku anambeba radhiallahu anhum wa ardhahum. Kwa hivyo kulikuwa na mahaba kati yao. Usiwakosee masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai ya kuwa wapenda nani? Ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile usiwakosee ahlu baiti Rasulillah kwa madai ya kupenda masahaba. Sasa hapa ndo penye matatizo, kumepatikana pande mbili mbaya. Huyu amekuwa ni muhibu ambaye kwamba ni mufrid, huyu amependa mpaka akavuka mipaka, na yule naye amechukia mpaka akavuka mipaka. Ikawa mtu atawashusha daraja ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akawa hana raha wakitajwa, uso unakunjana, anapiga wekundu. Kwa nini? Kwa sababu amezungumziwa Ali ama Hasan na Hussein. Wako Sheikh anaweza kuweka darasa na mzungumza Saidina Abubakar darasa inshallah 10, lakini nikimzungumzia Saidina Ali ama Saidina Hasan ama Saidina Hussein katika darasa moja, tambua Shia huyo. Kwani Ali na Hasan na Hussein si wetu Ahlusunna? Twenda wapi? Si masahaba? Ikiwa utawatambua kama Ahlul Bait, watambua kama masahaba basi. Ikiwa wengine waweza kuzungumziwa na hawazungumziwe, lakini ukawa mtu wewe wasikia dhiki akitajwa Ahlul Bait Rasulillah, shekhe, matatizo haya. Imekuja katika sahihi ya Imam Muslim, Sayyidina Ali asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu ahida ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an la yuhibbani illa mu'minun wa an la yubghidani illa munafiq. Ni ahadi ameichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hatanipenda mimi isipokuwa ni mu'min na hatanichukia mimi isipokuwa ni munafiki. Kwa hivyo ikiwa kuna tone la kumchukia Sayyidina Ali ndani ya moyo wako, ujue una nifaq, patiliza utoe katika moyo wako, usafishe. Mahaba ni dini, kuwapenda Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni dini. Kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu asema, waambie siutaki ujira wowote kutoka kwenu isipokuwa kuwapenda jamaa zangu, ahli baiti zangu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini leo imefika daraja watu wanachuki na Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hataki hata kusikia wakitajwa. Imefika daraja moja katika misikiti kumebandikwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kitab Allahi wa itrati ahli baiti. Kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati, itra yani jamaa zangu. Hadithi sahihi na iko katika sahihi ya Imam Muslim. Alichokifanya bwana kwa kuwa na chuki na Ahlul Bait, amekwenda akapiga mstari chini ya neno wa itra, alafu akaandika baqiya wa thania, ndo masanamu yalobaki yanayoabudiwa. La ilaha illa Allah, hadithi ya Mtume sahihi. Twende wapi jamani? Nimalizie na kisa, naona wakati wa swala umefika. Masri, Kahira kule, katika Ahlul Bait waliozikwa pale ni Sayyidatuna Zainab radhiallahu anha. Baada ya kuuliwa Sayyidina Hussein Karbala pamoja na watoto ndugu zake na ndugu zake na watoto wake, wakarudi Madina, wakafanywa vitimbi na Marwan ibn al-Hakam, wakatolewa. Ilipelekwa barua kwa nani? Kwa Yazid. Akaambiwa al-Madinatu la tasauni wa Zainab, Madina itutoshi mimi na Zainab, yani nitoke mimi ama atoke Zainab.
Ikatoka amri atolewe Zainab, kijukuu ama mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatolewa katika mji wa babu yake. Angalia namna watu walivyokuwa na chuki. Sayyidina Abdullah ibn Abbas akamwambia nenda Masri, kule kuna watu wanawapenda. Akaenda Masri Sayyidatuna Zainab, na ili wasichanganyikiwe, baadhi ya watu wakienda Madina wanaambiwa kuna Zainab binti ya Sayyidatuna Ali, wakienda Dimashki kuna Zainab binti ya Sayyidatuna Ali. Nasema sasa huyu Zainab azikwa wapi haswa? Ni Masri ama ni Madina ama ni Dimashki? Pole pole. Maulama wana vitabu wametunga Az-Zainabat. Alimamu Suyuti ametunga Zainabat na wengine katika maulama. Sayyiduna Ali alikuwa na Zainab watatu. Kuna Zainab al-Kubra na Zainab al-Wusta na Zainab al-Sughra. Al-Kubra amezikwa Masri, mke wa Abdullah ibn Jaafar. Al-Wusta amezikwa Dimashki na As-Sughra amezikwa Madina. Kwa hivyo wote ni Zainab na wote ni watoto wa Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajhahu. Bwana anasema, kuna bwana anasema nimeishi Cairo katika mtaa pale alipozikwa Sayyidatuna Zainab, ule mtaa wote umeitwa Sayyida Zainab. Asema alhamdulillah, sikia maneno alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu, nimeishi mtaa wa Sayyida Zainab, hakuna hata siku moja nimekwenda kumzuru. Alhamdulillah, yani ona neema kubwa ile. Angalia mtihani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, miaka 20 mimi ninaishi, sikwenda hata siku moja kumzuru. La ilaha illa Allah. Unaona neema na nini kama hiyo? Hawajakutaka shekhe, wangekutaka angekuita. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa. Mwenyezi Mungu anataka kuepushia nini? Uchafu ahlul bait. Sasa ukiona umeepushwa na ahlul bait, ujue ni mchafu, nenda kajisafishe. Kwa nafsi ya Mungu. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs. Ukiona wewe umeepushwa, basi ujue wewe ni mchafu, unahitaji kusafishwa. Kwa hivyo tuweni makini matokeo yaliyotokea kati ya masahaba, tusichafue ndimi zetu tukaenda tukawakosea. Tuwapende Ahlul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na tuwapende sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wote wanarudi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatukuwapenda Ahlul Bait isipokuwa ni kizazi cha Mtume, na hatukuwapenda masahaba isipokuwa ni masahaba wa wote warudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukifikia kusema kuwa masahaba ni watu waovu, utakuwa ni kama unamkosea Mtume, unamwambia hukujua marafiki wa kushikamana nao. Unapokwenda kusema Sayyidatuna Aisha ni mwovu, ni kama unamkosea Mtume kusema kuwa hukujua mke wa kwenda kuoa. Kwa hivyo kuwa makini, usije ukafikia ukawa unamkosea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuwe na adabu na wote, tuhifadhi ndimi zetu, tusizichafue kama tulivyosalimika na damu zao, vile vile ndimi zetu zisalimike kutokamana na kuwakosea katika maneno. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.